Tuwatoa. Jamani.
Maswali matatu jamani. Na mechi nyingine za kwanza.
Sawa.
Haya, bismillah.
Mwalimu, mchezo umemalizika kwa ushindi. Wa kwanza sare tangu uchukue kijiti, pili sare. Tuambie maendeleo ya kikosi chako, lakini matumaini ya kuchukua nafasi ya pili ama ubingwa bado yapo?
Kwanza umekosea, sare moja leo tumeshinda.
Sare moja, yes.
Mwingine.
Endelea hapo. Mchezo na matumaini ya
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani kama nilivyosema awali, kwamba tunacheza na timu ambayo haijalishi matokeo waliokuwa nayo, lakini uwezo waliokuwa nayo. Wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri ambao wanacheza mpira ambao wanatakiwa kucheza. Kwa hiyo nilijua kabisa kutakuwa na kazi sio rahisi kama ambavyo tulifikiria. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, ili limeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
Umeonekana kuwaamini wachezaji ambao walikuwa kidogo hawatumiki. Siri hasa ni nini?
Sio kwamba kuwaamini. Mchezaji yoyote aliyesajiliwa na Simba wakati wowote anatakiwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo imefika wakati wao kuitumikia Simba.
Kocha, yale ambayo ulianza kuwafundisha sasa hivi, tuambie yameanza kuingia kwa namna gani kwa wachezaji?
Wasema?
Toka umeanza kuwafundisha Simba mchezo uliopita, yameanza kuingia kwa namna gani, kwa namna ambavyo unatazama performance za
Kikubwa ni kwamba ninachoshukuru ni kwamba tulianza na draw, leo tumepata matokeo mazuri. Siku zote Roma ni mji mzuri sana, ni kati ya miji mizuri sana duniani, lakini hujajengwa siku moja. Na mchezo wa mpira sio kama chai na tea bag ukaja na kombe cha chai kina maji ya moto, lakini ukiweka tea bag na sukari inakuwa si maji ya moto, inakuwa ni nini? Ni chai. Football iko hivyo, football is a process. Kwa hiyo nimekuta kwanza kuna wachezaji wazuri, kuna watu wazuri, lakini kikubwa ambacho ninachojivunia pale ni kuwa na mwalimu msaidizi ambaye yuko kwenye timu na ambaye nishawahi naye kufanya naye kazi. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa rahisi kwa sababu tunajuana.
Kwa michezo iliyosalia mwalimu, bingwa vipi unazungumzaje mbio za ubingwa?
Mbio za marathon bingwa anapatikana pale mbio za nini? Imekwisha. Kwa hiyo kuna anayeongoza atakuja nyuma atafanya nini? Yule atakayekata utepe mwisho ndio bingwa. Kwa hiyo bado tuko kwenye race, tunafikiria kile ambacho iko mbele yetu na michezo ambayo iko mbele yetu ni kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Mwisho hapo ndio tutajua tumesimamia wapi.
Kwa hiyo haiishi mpaka iishi mwalimu.
Ulijuaje? Siku zote haiishi mpaka haiwi mwisho mpaka ifike. Hiyo ndio maana.
Kocha, tumeshuhudia mabadiliko ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Willy Onana. Akaingia Karabaka pamoja na Ladack Chasambi.
Ndio. Ndio.
Mabadiliko yake kiufundi yalikuwa na maana gani?
Mabadiliko ya kawaida tu. Mchezaji anapovaa jezi, anapokuwa substitute pale yuko tayari wakati wote kucheza. Kwa hiyo ni kupishana tu, ametoka Saido, ametoka Onana, ameingia Chasambi, ameingia Karabaka. Ni kazi tu, ukishavaa jezi, ukishavaa gwanda pale uko tayari wakati wote.